كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. ولا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وصل وسلم على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وعلى آله وأصحابه الذين كانوا معه في ساعة العسر واليسر. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rehema kipenzi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu, tumetoka katika ibada tukufu, ibada ya funga, ibada ambayo kilele chake Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni taqwa Allah. Kila mmoja anakuwa katika daraja la wacha Mungu, na si leo kwa rehema zake Allah tunaamini kabisa, kwa sababu kila mmoja wetu aliingia ndani ya Ramadhani akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani akitekeleza yale maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man sama Ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani akiamini anachokifanya na akitaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huyo mja anasamehewa dhambi zake. Na sisi leo tumeingia katika kundi hilo la msamaha. Ndugu zangu, kwa mujibu wa maelezo haya, ina maana leo sisi kila mmoja wetu aliyefunga vizuri hana dhambi. Kwa hiyo dhambi zitakuja kuanza baada ya kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ni moja, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa yule ambaye atakayekataa mwenyewe. Masahaba wakastaajabu, wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waman yaba ya Rasulullah, na ni nani atakayekataa kuingia peponi? Kwa sababu pepo masahaba wanaijua, masahaba wanaifahamu neema zilizopo peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Man ata'ani, yule ambaye atakayenitii mimi, akanifuata mimi, akafuata maelekezo yangu, Mtume anasema dakhala aljanna, Na sisi twende peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika waja wake wema. Ndugu zangu, tumekuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na imani tulikuwa na uwezo kubwa wa kuvumilia matatizo mengi ndani ya Ramadhani. Tumejinyima vyetu, basi tuendelee na hayo mpaka Ramadhani nyingine itukute tukiwa katika hali ile ile ambayo ni ya kheri. Lakini kulingana na mazingira, tumalizie kwa kusema, ndugu zangu Waislamu, dunia yetu ya leo ni dunia ambayo imechafuka sana. Mitandaoni ukiingia unakuta vitu mbalimbali, lakini nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya amani, nchi iliyokuwa na ustaarabu, nchi ya watu wenye kupendana, nchi ya watu wanaofuata dini zao bila ya kubughudhiana. Hili ni jambo kubwa sana. Maadui wanatuhusudu, maadui hawapendi Watanzania kuishi katika amani tuliyonayo. Kwa hiyo baada ya kuondoka hapa, pamoja na kupata thawabu hizi, tukahimizane moja, tukahimizane kutetea Uislamu wetu, lakini pia kulinda amani ya nchi yetu. Viongozi wetu, Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri, awazidishie amani, awazidishie utulivu. Nchi hii iendelee kubaki ikiwa katika amani yake hii. Ndugu